بالقرآن وعمنا بالغفران ووفقنا على الإحسان. اللهم اجعله لنا نورا وإماما وهدى ورحمة. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا وجلاء همومنا وغمومنا وشفاء لصدورنا وكشف كربنا وأحزاننا وكفارة لسيئاتنا وبركة في أرزاقنا وسعة في أخلاقنا، ونور اللهم به بصائرنا وأبصارنا. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وفهمنا منه ما قرأنا وعلمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار أبدا ما أبقيتنا، واستعملنا به سرا وعلانية. اللهم واشف به مرضانا وعافي به مبتلانا وارحم به موتانا وأحيانا. اللهم اجعلنا ممن يحل حلاله ويحرم حرامه ويؤمن بمتشابهه ويقف عند عجائبه برحمتك يا أرحم الراحمين. قوله تعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما أرسلنا في قرية من نذير إلا قال مترفوها إنا بما أرسلتم به كافرون وقالوا نحن أكثر أموالا وأولادا وما نحن بمعذبين. قل إن ربي يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر ولكن أكثر الناس لا يعلمون. Tuendelea na kutabaruku kwa uchache kama ada tulizungumza jana. Sisi tukiwa ni wanafunzi wa mzee wetu Al-Habib Al-Alim Al-Allama Sayyid Muhammad Al-Beidh, tuna furaha kubwa kuongozwa kimaongozo ya kiwanafunzi kama ada, sababu hakuna mzee mbele za mzee wako. Huwezi kuwa mzee mbele za mzee wako hata ukajukuu. Basi na sisi na tuambiwa kwamba baba au mama hawezi kuwa ni bora kuliko mwalimu. Mwalimu ni bora, ni bora, ni bora, lakini kwa mwenye kuelewa. Sababu baba hakukusudia kututoa sisi, lakini mwalimu akukusudia vile vile ulivyo yeye ndiye anavyokusudia. Kwa ajili hiyo ni furaha kubwa yeye azungumze, lakini kwa amri yake tutatabaruku machache, kisha tutasikia mazuri zaidi na mengi zaidi kama tulivyosikia jana insha Allah taala. Wama arsalna fi qaryatin min nadhirin, hatukutumiliza fi qaryatin, katika kitongoji chochote, min nadhirin, mwenye kukhofisha, illa qala mutrafuha, ila walikisema wale wenye gogi ya utajiri, inna, hakika sisi, bima ursiltum, kwa yale mliotumilizwa, bihi, kwayo, kafiruna, wenye kuyakanusha. Tena waqalu nahnu aktharu amwalan wa aulada, wakasema kwamba sisi aktharu amwala, yani tuna mali mengi, wa auladan, na vijana zingi. Tena wama nahnu bimuadhabina, sisi si wenye kuadhibishwa. Hapa naona mambo mawili yamenisimamia. Kuna watu ni mutrafina, yani wenye gogi katika ule utajiri na starehe zile. Na la pili, hapa pana taslia kubwa ya kupumbazwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hakuna kitu kibaya kama gogi ya utajiri, kwa sababu mara nyingi gogi la utajiri ni kudharau maskini, ni kudharau madhaifu, ni kuonea hawa na hawa. Na ingawa utajiri ni kitu kizuri kama alivyotuambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni'mal malu salih lirajuli salih, mali mema ya mtu mwema. Sawa sawa. Na tunataka watu na mahini wawe. Lakini sasa binadamu anapopita gogi kwa utajiri, basi lazima atafanya dhulma kama mfano alivyofanya Karun. Gogi, inna Karuna kana min qaumi Musa fabagha alaihim. Kile kiburi chake, ile gogi, ile mali ndio iliyompekea yeye mpaka akasema innama utituhu ala ilmin indi.
Hebu binadamu mwenye akili yake sawa sawa ilokomaa, kitu gani wewe utakipata asingie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Napiga mfano ninazo shilingi hapa, mimi nazo shilingi 200 hizi. Haya, tujalie hizi nimezipata zaka, tujalie si shehu bishe, tujalie. Haya, sasa mimi nilipoinuka nilimwambia ule mtu hajanipa hizi pesa, au basi ni yule mwalimu usomesha, pengine nimpe, au ni mtu tu amenipa barabarani. Sasa atakanifikiria pale nilipozipata ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa wale mutrifina wale hushikilia lile gogi, wakasema kwamba zile pesa walizipata wamezipata kwa uso wao na kwa yao. Hawa ni watu wabaya sana. Almali salih twataka, mali mema twataka, lakini sasa ikisikilia ile gogi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala watu hawa wamewatukana kabisa, na wao wajiona kwamba wana nguvu ya zile pesa, lakini hawana kitu. Haya, angalia mutrifina wengine kama Firauni, alaysa li mulku Misra. Haya, sasa tudai wewe mulku Misri, na Mkenya pia asema naye mulku Kenya, na Mtanzania naye ni mulku Tanzania, na kijawa ni kitu hiki wewe mpaka useme, yani ni ule ugogi sasa ulimpekea mpaka akasema mambo kama haya. Na ndio Bwana Mtume alayhi salatu wassalam atuambia katika kuyatafuta haya mali, ajmilu fi talab, katika kuyatafuta haya mali hebu fanyeni uzuri katika kuyatafuta bana. Bisabab, sababu kitu, mfano umejenga nyumba yako, mambo mawili, ima umefanya baa, wewe Muislamu umekodisha, ama umekodisha malaya, pesa za riba, pesa za rushwa, zote hizi ajmilu fi talab. Haiwezekani pesa hizi kwamba utazitoa umpe Mwenyezi Mungu, hazitaki. Inna Allaha tayyibun la yakbalu illa tayyib, Mwenyezi Mungu ni mzuri, hataki isipokuwa ni kizuri. Ajmilu fi talab. Lakini sasa itakapokuwa yani uzungumze kama sura alivyozungumza Firauni na kama sura atakao kuzungumza al-mutrifina, haya ni makosa ambayo kwamba wao walikisema kwamba tena mahala popote wale mutrifina ndio ilikuwa kazi yao, wakiakanusha mitumi na wote wote wote. Ukirudi wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallama, mtume alipingwa na watu wenye chao, wenye sauti, wenye nguvu, wenye watu, ndio walimpinga Mtume sallallahu alaihi wasallam. Basi ni kazi yao hiyo. Basi illa qala mutrafuha, kwamba hapa pana taslia sasa, aambiwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, hatukumtumiliza katika kitongoji kumtumiliza yeyote, illa qala mutrafuha, illa walikisema wale wenye gogi la utajiri, inna, hakika yetu sisi, bima ursiltum bihi kafirun, sisi tuwapinga. Haya, taslia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maana yake wewe Muhammad alayhi salatu wasalam unavyopingwa, basi kuna watu huko walipinga tena kupinga kupinga. Tupige mfano wa Nabii Allah Nuh alayhi salam, wamwambia kaumu zake, inna lanaraka fi dhalalin mubin. Nuh uko katika dhalal. Nuh ambao kwamba wenye sera na tarikhi watuambia huyu ndiye Sheikhul Mursalina, huyu ndiye Abul Bashar Thani, ana dhalali gani? Lakini sasa wale mutrifina wale sasa ndio wenye zile hizi, wamwambie wewe Nuh, wewe uko katika dhalala mkubwa. Na yeye ajitetea, laysa bi dhalala walakini rasul min rabbil alamin, mimi tumilizwa tu. Manake mtume yoyote pale anapozungumza, anapopanga mipango, huwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa ilham. Hao walikuwa ni mutrifina. Twende kwa Nabii Allah Hud alayhi salam, amwambia inna lanaraka fi safaha. Hud mkwenda mpaka sasa ukaona katika kaburi yake kule Tarim Yemen, utisho mpaka sasa ulioko pale. Huyu uko katika safaha, huyu wakati hono uko safaha. Wale watu wanaokwenda majeshi kwa majeshi, watu wa Yemen wasema ile ziara Nabii Allah Hud ni kama hija ndogo. Alhamdulillah, alhabibi naye alinitia katika kapa na mimi kuna kuona, alhamdulillah. Hud safaha, mamjua safihi? Safihi ni ule mtu ambaye kwamba takriban pengine Mwenye kutembea na malaya barabarani kutiana mkono, pengine mwanamume kutumia maneno ya kike ya utara utare yale, wa hakadha. Sasa tumtukue Nabii Allah Hud alayhi salam, innahu min as-sufa la. Tena wamwambia inna lanaraka min al-kadhib, watu kuona ni mrongo kabisa wewe. Haya, Hudi pia atiwe katika urongo. Mrongo tunamjua mrongo, hakufaulu hoko, atafaulu sasa, au hatukufaulu sasa, watafaulu wao huko. Qala ya qaumi laysa bi safaha, mimi sina usafihi jamaa, walakinni rasulun min rabbil alamin, lakini mimi ni mtume tu, nimetumwa. Sasa aya hizi, hii aya niliyoisoma ina taslia kupumbazwa bwana mtume sallallahu alaihi wasallama. Kuna watu kama nilivyotumiliza watu wote nyuma huko, walikiambia wale wenye gogi ya utajiri, wakiwaambia kwamba wayakanusha wale watume. Haya, kisingizo kikubwa, waqalu nahnu aktharu amwalan wa aulada. Kisingizo kikubwa ni hiko, hata wakasema kwamba wao wana mali mengi na zijana zingi. Sasa mali na zijana ndio yatakuokoa huko yawm alqiyama. Abi Lahab aliambia nini? Bismillahir Rahmanir Rahim, tabbat yada abi lahab wa tabba ma aghna anhu maluhu wa ma kasab. Na yoyote katika sisi asitumainie mali na zijana, yawma yafiru almar'u min akhihi bwana wa ummihi wa abihi, huko hakuna mchezo. Lakini basi ule umtirifina wao uliwapekea, sisi tuna zijana wengi, sisi tuna mali mengi, yatatuokoa. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awaambia wama nahnu bimu'adhabin. Tena wao walikisema wama nahnu bimu'adhabin, sisi hatutakuwa wenye kuadhibishwa. Kana kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mali yu'ti ar-rajula saliha, mali humpa ar-rajula saliha, si kama hata bwana mwema atapata mali, wala sio maana kwamba aliokosa mali basi sisi tutakuwa ni waovu sana hivi Mwenyezi Mungu hakutupa. La, hii ni kazi yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwema atampa mali na mbaya atampa mali. Basi waambie haya, kul inna rabbi yabsutu rizqa liman yashau. Sema ya Muhammad, inna rabbi, hakika Mola wangu, yabsutu rizqa, akundua riziki liman yasha wa yaqdir, na mtakaye kambana. Hii ndio kazi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alopewa amepewa na alobana amebana. Walakinna akthara nasi la ya'lamuna, lakini wale watu wa Maka walikuwa hawajui. Mpaka hapa jamani, toka mtabaruku kumwatia mzee wetu Alhabib Said Muhammad Al-Beidh.
Tumesikia uongozi wa Qur'ani ambao ndio uongozi wa hakika. Uongozi mwingine wote hauyui kuongoza. Qur'ani hushambulia kitu ikasifu kitu, na katika yote kuna lengo. Na tutatia taaliki kwa uchache, lakini tutapenda walolala waamke wa bwana Kipiani hapa, sababu hututia dhiki. Afadhali ukalale nyumbani, asinziao na muomba akalale nyumbani. Sisi tumeata kazi, tumekuwa hapa. Wewe una usingizi mwingi, usiketi msikitini, utasikia kwa spika kule kule nyumbani, ulale kitandani hasa. Lakini kudharauana sana. Sisi tuketi tupige mayoyo umelala. Sisi masogora, wewe pumbaa bwana mkubwa mheshimiwa, tumekuwa kupumbaza wewe. Siketi kipiani kama utasindia, au kalale nyumbani kiosindia, si lazima uye. Na hii ni kitu ambacho kwamba tusikitika sana kwetu, ndio kwenye maradhi haya kutojali. Maana kwa mtu mpumbavu kitu piga mayowe, mimi nitalala nione raha, na ukwambia wazimu ndio kuipumbaza saumu. Haikusikiza darasa, mimi ndio kuipumbaza saumu. Basi hizi aya zilizosoma leo zina maelezo makubwa sana za watu watakaozingatie. Kwanza mbea ma arsalna fi qaryatin min nadhirin. Qur'ani imethibitisha kila kitongoji chalipekwa mtu akukhofisha, ima ni mtumi au ni wafuasi wa mitumi, kila kitongoji. Na qarya Hungia kijiji kidogo mpaka miji mikubwa yote kula qarya. Qarya ni mwanzo wa makusanyiko ya binadamu, hamkula qarya ndio asili. Ikiwa baladi asili yake ni qarya, ikiwa ni Madina asili yake ni qarya, ikiwa ni Misri asili yake ni qarya. Kitongoji. Kitongoji ni kijiji ambacho kwamba kimetimia sharti zake. Zikitotimia sharti zake mkula hayu mkao. Hakuna kitu, mambo zote watu tu wameketi kiasi, hamkuliwa mkao. Na Waarabu likipenda sana mikao, ahya al Arab. Ukitimia zile zitekanazo amkula qarya. Ukikua tena kamkula baladi, kamkula Madina, kamkula Misri, mpaka kasikilia ya mwisho. Sijui sasa itamkuliwa namna gani. Maana sasa kuna miji mikubwa sana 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 ya ajabu. Miji mingine ni ajabu. Kama London upana wake tu ni maili 40. Maili sio kilomita 40, ni maili 40. Maana kutoka Mambrui mpaka Kilifi ni upana tu. Ona urefu sijui namna gani. Ukienda miji mingine kama Tokyo ni zaidi ya maili 100, karibu kilomita 160. Ukienda Kahira ni hiyo. Mimi imekuwa mikubwa sana, tajamu insani imekuwa kubwa sana, binadamu wakusanyikana kwa wingi sana. Wamejenga majumba mpaka imekuwa ni ajabu. Leo Japani wamejenga ndani ya bahari, hawatosheki, majumba yao katikati ya bahari. Tena majumba maghorofa makubwa makubwa. China kumejengwa briji ya kilomita 3 refu, na binadamu bado hawatosheka. Maanake binadamu wamesalitiwa na kujenga kwa sasa. Zamani yalipokuwa simiti tena siku nyingi sana ni shilingi 12, ilikuwa hakuna ajengaye. Kwamba tapata wapi shilingi 12 za kununua simiti? Sasa simiti kwa shilingi 1000 watu hujenga full. Na hii ndio ajabu, kupata na kutopata sio huja. Yalipokuwa hija ni shilingi 1000 kwenda na kurudi, walikuwa endao ni watu 5 6. Sasa imekuwa ni laki, watu enda wengi, 200,000 enda wengi. Atakaye hakosi ndia kufanya, na asotaka hakosi ndia kutoa udhuru. Qarya kitongoji, na mama kitongoji ni Makka, Ummul Qura. Ndio Qur'an neno litundhira ummul qura wa man hawlaha. Kwa nini Makka mkula Ummul Qura? Kwa mapimo na upelelezaji wa wataalamu wa handasa wamenena kuwa Makka ndio katikati ya dunia handasian, sio jiografia. Jiografia utaona Maka iko wapi, iko khati 23, iko khati 40, iko, lakini handasia ndio katikati ya Maka. Na ilikuwa sawa khati ya kwanza duniani iwekwe Maka badala kwenda kwa Greenwich. Greenwich wenyewe wameweka ni siasa za wazungu wapate kuijenga Ulaya yao, lakini Greenwich haikutukuana mpaka ile khati ya al-khat al-alami ya ambayo kama ni mudhadi ya Greenwich imekuwa iko katikati ya bahari, kisha imepoteza, imekuwa haiwezi kwenda sawa mpaka wakati mwingine ingie kupeteka, kisha irudi shikane tena. Kuna khati ambayo kama ni mukabili wa Greenwich, hapo ndio ibadilikapo siku hapo. Hapa Malindi yaweza kuwa ni Jumapili, Mambrui ni Jumatatu, saa zile zile, saa 6 kwa saa 6, saa 5 kwa saa 5, lakini kule Jumapili, huku sio Jumatatu. Khati kama angalia kwa Maka zangaltukwana khati zote, wameweka Greenwich na kwa pigania Faransa litaweka kwake, Mtaliano itaweka kwake, Misri alikuwa ameweka Aswani naye khati, lakini Mngereza kwa nguvu na nini akaweka Greenwich, akaweka na zipimo za hali ya juu kabisa, marasid ambazo kwamba hakuna katika ulimwengu. Ile marasidi nyingine kile kioo chake tu upana wake ni futi mzima, kioo, unene wa kioo ni futi mzima. Zile mikroskopi zao, teleskopu zao ni ajabu, na kulipa mishahara watu wakubwa mikubwa mikubwa kuzitunga vitu kama hizo. Wameweka saa yao ya Big Ben ambayo ndio saa kubwa katika ulimwengu na ndio saa madhubuti katika ulimwengu. Saa kama ile katika nyaka Ukwambia katika mwaka mzima hutupa thania moja tu, na watakufanyia dawa sio dakika, thania, na ni saa kubwa ile akrabu yake. Ukitaka weza kulala yulake yule la akrabu. Na hii ndio ajabu ya wazungu. Wazungu wakitaka yambo hutaka kweli, na wakenda mbio hata kuona ajabu. Lakini sisi hata lile letu hatulitaki tena. Sisi wani tukidanganyana, kila kitu chao utaona miujiza. Kule London wameweka London Eye, ainu London, ito la London. Ukipanda hiyo utaiona London mzima. Utapanda kama bembe hapa chini, utazungusha taratibu taratibu bila kuhisi, utaiona London mzima yote tangu mwanzo mpaka mwisho. Pia katika maendeleo yao, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alianza binadamu kwa udhaifu, na mji wa kwanza uliojengwa na binadamu ukawa ni mji kamili ni Dimishq. Ndio mji wa kwanza uliojengwa na binadamu ukawa mji kamili ni Dimishqi, kwa sababu ndio akdamu madinatin fil alam ni Dimishqi. Ulijengwa zamani tangu wakati wa Nabii Allah Hudi, au kwa wengine kwamba tangu wakati wa Nabii Allah Nuh ulianza kujengwa. Na kwetu Kiswahili mji wa kwanza ulijengwa ni Amu. Sawahili mji wa kwanza ulijengwa ni Amu. Umejengwa kabla kuzaliwa Mtume kwa miaka 400. Watu wamesilimu huku huku. Kisha miji mingine imejengwa katika wakati wa Hajjaj bin Yusuf katika 78 mpaka 80 mpaka 90, ndio hii mingine yote imejengwa. Ndio wapelelezaji wakanena asili ya Kiswahili chatoka Amu. Na dalili ni mbili. Mtu ayua Kiswahili cha Kiamu aweza kunena Kiswahili chochote na usimtambue akitaka. Ayua Kiswahili kingine akinena kingine utahisi huyu kwa si Kiswahili chake. Katika ajabu ya tarikhi, Mbajuni humshinda kunena Kisiu. Mbajuni mathala Rasini na Siu ni saa moja tu. Mtu wa Rasini hawezi kunena Kisiu, mtu wa Siu hawezi kunena Kirasini, mtu wa Siu hawezi kunena Kipate, na ni Kisiu kimoya. Lakini mtu wa Amu akiketi anaweza kunena lugha zote, kwa sababu na majumua ya Kiswahili ya kalimati iko ndani ya Amu. Haya ni maalumati itakayotanguliza katika zilma zingi sana. Hata katika elimu yote usomeshwa Kiamu, usomesha Unguja, usomesha zile zilma zilikuwa hakuna zamani. Unguja ilikuwa hana zilma zingi sana. Lugha iliyopata bahati kwa eneo ya Kiunguja, kwa sababu ilipata Tanganyika. Tanganyika ikashika Kiunguja mpaka Rwanda na Burundi. Maana lugha ya Kitanzania kwa lugha ya kisasa yote toka na Unguja. Kiswahili chingine haikuenea. Mathalan Mombasa kuna Kiswahili cha asili, lakini haikuenea. Hata watu wa Voi hawaneni Kimambasa, hata watu wa Jomvu wana Kijomvu, watu wa Nde wana Kingare, wana Kichichifundi, zote na Kiswahili. Kiswahili cha Pate chalipata bahati kenda Barawa. Asili ya Kibarawa ni Kiswahili cha Kipate, lakini ikabadilika kwa sababu ya zile dhurufu. Hata ile hamzia ya Kiswahili ule mtu alikishipate na Barawa, ule Said Darus bin Uthman alitunga hamzia ya Kiswahili, haliwakwelaye kukwelaa kwa mitume wote wingu sio kuletewa na masama kafanaye rufuani pahajizile nuru narfua ndakwa mtume mema wewe ndiye tala ya fadhila na mayonjea, kwani hazilawi ila mwako nuruzo njema. Hiko ndio Kiswahili cha kiasili kilitunga baina ya Pate na Barawa. Barawa ni Kiswahili kilipokuwa imeketi mahala mbali, imekuwa Kiswahili chake mbali. Maana katika ajabu ya Barawa ni pale Barawa tu ndio ni Kiswahili. Ukienda mbele Kimarka haneni Kiswahili, ukienda huku haneni Kiswahili. Na hizi ndio maendeleo hizi karya na namna gani ya atatawuri alinsani, mabadiliko ya binadamu. Basi Mwenyezi Mungu katika kila wa in min qaryatin illa khala fiha nadhir, hakuna kitongoji chochote lazima alikuweko mtu wa kuhofisha. Wale mitume waliotaika sio wote, bali wengi hakutaika. Kila mahala kwa maambia, kila hata kwetu huku kwambia kulikuwa kusije kwa mtume Jarjisi, sio alikuwa nani, lakini hawajulikani. Sasa Mwenyezi Mungu hakutaka wajulikane, Sababu alifanya kazi mara moja, ile kazi ikamalizika. Mwenyezi Mungu aliwapa bahati wale rusul 315 wakajulikana zaidi. Katika wao wakahajulikani maina, yaonekana kazi yao. Waliopata bahati kujulikana maina ni wale 25. Na 25 sana walikuwa katikati ya ulimwengu, Sharqi al-Awsati na Sharqi al-Adna, ndio kwenye mitumi. Na mahala palipata mitumi wengi ni Sham. Hakuna mahala kulipata mitumi wengi Sham. Na kabila iliyopata mitumi wengi ni Bani Israila. Wana bahati wapata mitumi wengi. La mahala pakiingia madaktari wengi huwa hakuna afia. Kuna saa zote hungia madaktari, mbona madaktari wana bahati huyu bwana, ndio mgonjwa wenu kushinda nyote. Na Bani Israila ndio watu wapotofu katika dunia, wala hakuna mfano wao. Ni watu wana ukda nafsania mpaka sasa. Fujo lote duniani ni wao. Hili fujo lote tulionalo, ukisikia fujo Somalia, ukasikia fujo Kenya, ukasikia fujo la kisiasa, hizo kaida na kaima na rakia zote ni wao. Wao hupanga kisha wakatupiga kwa mipango yao. Usama walimweka ni wao, na wakamlinda na wakamtizama miaka 5 6 afanya kazi. Ati Mwamerika hampati Usama. Mwamerika huona sindano chumbani kwako, hamuoni Usama. Ni sharuti mawili, ima Usama ni wali mkubwa hakuyapatikana kama yeye, haonekani na makafiri, au ni mdanganyifu mkubwa hakuyapatikana kama yeye, lakini hakuna lingine. Usitombe kwa ni mtu hodari wala shujaa, ima ni jagina mdanganyifu mkubwa, na ndio ilithubutu kwa yeye mdanganyifu. Wazungu walikuwa wataka sife, lakini kwa bahati alikufa kitabia. Wakaona wamefeli, wakamuweka kwanza, kisha wakaenda kumzika, kisha wakafanyisha picha kwa wamemuua, lakini katika ile picha zao hawakumuonesha sura hata mahala pamoja. Kisha akatudanganya kwa sababu tumemtosa baharini. Na sisi tutazewa maskini, kama jana ni kama kijana ataka senti ukaipiga kuta kwamba papa kengea watu kengea tu kwa senti, na kijana kaona kweli baba alikuwa na peni amelirusha vitu kwa nani? Kengewa. Na ndio Amerika inatufanyia sisi, maana Usama ametukulola kengewa basi. Ati watu watamwabudu watu, maneno gani? Ni udangamanyifu. Hakuna cha Usama, hakuna ushujaa, hakuna cho. Ule mtu ni mtu amepewa ruhusa afanye atakalo na kulindwa na kuzuilia mahala kadha kadha sende na ile kupanda majabali na kwenda nini. Basi tusidanganyishe, tukaona zile tactics za kizungu tukaona ni ukweli. Mkweli hawamwati Mayahudi baraka zake, hakitu ambacho kwamba hawakitaki ni kumuona mkweli. Wayaktuluna alladhina yaamuruna bilqisti minan nas, kila simamao kwa msimamo wa adilifu hawamtaki, ima watamuua hisan au watamuua kimana, watamharibia jina lake, watamchefua, watambandika, watamzengelea kesi, mpaka ule mtu awe hawezi tena kutumia ukweli wake kwa yale matope aliyopakwa. Lakini mtu akiwa ni mjagina kama wao, ni mdangamanifu kama wao, watamyea, watakuwa humzengea hawampati, humzengea hawampati, hupishana nao lakini hawamuoni. Hungia gari moja wakasafiri lakini hawamuoni, na katangaza hatuyampata, hatuamtafuta. Na ukitaka kuwashika kweli, tapa mfano palipongia mashifta kwetu hapa, kulitoka wazungu hasa kama tuweza kumaliza mashifta kwa wiki moja tu. Serikali yenyewe kambala wawatene hivi hivi tu. Maana yake nini? Wawatene hivi hivi endelee. Basi haya mambo tusisikize ndani ya magazeti, tuangalieni uhakika. Asiinuke mtu kapiga mayowe, oh, huyo amesimama, una ghera ya dini, una lengo lake, au ametumwa. Ule wa kweli utamuona namna kuliao, namna ishio. Faqad labithtu fikum umran min qablihi, ameishi na sisi tumemuona mpaka tadhhiri, na utamuona amepingwa na wale wakubwa. Hii ndio taka upande wa kuelewa namna ya kuishi katika ulimwengu wetu, ambao kwamba wale hadhari kwamba kharbata au lakhbata, ulimwengu ambao kwamba una kharbata na lakhbata, huyu ila sawa, ule mkweli ndio hatekani, ule mrongo ndio hatekanao. Basi hii ndio ulimwengu wetu, na utaona mpaka sasa ala akali takdiri haya mambo yalipatikana yuzi.
Ati wafalme wanane wa Kiarabu hawafai kwa mwezi mmoja. Mkweli au ni mpango? Hatuneni kwa hawafaa, wengi hawafai, lakini kwa nini iko kwa mwezi mmoja? Suala ni kwa nini wakawa ni mwezi mmoja? Kusiwe mbalimbali, huyu ni Januari, huyu ni Septemba, huyu ni Juni mwaka mwingine. Mara moja vupa mwaka hawafai wote. Wakafaulu Misri na Tunisi, kungine bado hayafaulu, na kungine wameathirika, walikuwa hawataka kama Yamani kama nini, wao walitaka kusingie fujo, lakini wao hadhari yao ni wale jana zao watakatifu wawili kusingia fujo, Saudia na Kuwaiti. Kule hakuna ruhusa kuingia fujo kabisa. Na hizo zote siasa, wafalme wanane na wengine. Mathalan tukina mfano kama Gaddafi. Nasikia Gaddafi kwetu hasaidii hata peni, hakuna peni lake, hata hizo senti zake mimi sijaziona katika kitu ambacho kwa sijui senti ya Libya ike namna gani sijui, lakini asaidia umma. Mapelelezo yalipelezwa muasasati na mashruati asaidiao ni milioni, si shilingi milioni, zile muasasati ni milioni asaidia watu wake, amesaidia. Kila mwanafunzi humpa paoni dolari 300, karibu shilingi 25,000 au 30 za Kenya, kila mwanafunzi kila mwezi. Mtu kama huyo hafai takuondolewa, aye nani? Lakini wale wanyanyasa watu, watu kwa taabani wameatwa. Sisi tuko katika siasa ya gharbi, walipendalo wao talipenda, walitukialo wao talitukia. Hakuna siasa ile ruhu ya Kiislamu na ile hadafu ya Kiislamu hakuna. Na ukitaka kujua siri zao, soma vitabu zao. Kuna kitabu cha Mkulu 300 Committee ambao kimetungwa na wao, tumefanya kadhaa, tumefanya kadhaa. Kuna kitabu chao cha Mkulu Pounds in the Game, watakueleza the day to speak out, utakueleza siri wenyewe, hukueleza zile siri zao. Na sisi hupiga mayowe maskini. Kama kule India kuna kaida, ukipiga mayowe hukubaliwa. Ukipiga mayowe tu kile kile kile, basi hata usinene kitu gani, wewe simama haya kile kile kile, basi tunaona kweli kile nini, hawajui kama kule India mujarabu wewe kile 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 kimsogea mbele kile, basi kweli kile kitu gani hawajui kama, lakini madamu ni kile, utapata watu watakuunga mkono. Na sisi ndio tulikotezewa namna hiyo, hambia kile na sisi tukaenda kile, kimeondoka na sisi tukubali kimeondoka. Tutanabahini sisi Waislamu tusimame msimamo wa Kiislamu, tuyue haki na tuyue batili. Basi ndio wasia wetu mkubwa, au tutatezewa siku zote. Sasa kuna mpango wa kudhalilishwa umma wa Kiislamu, na katika watu wa kwanza wazenge wao ni sisi tuitwao Waswahili. Sisi tuitwao Waswahili hatutakikani kufanya mpango kuondolewe kabisa, kusionekane hata watu. Ndio tumemiminishwa na watu, tumemiminishwa na watu kutoka bara na kupewa maardhi, kumetolewa vitambulisho kule Mpeketoni bila mtu hata kujua Mpeketoni ni wapi. Watu 13,000 wamepewa. Kwa sababu hiyo Amu, Malindi watapata watu wa bara zote, na sisi tutakubali tena. Kisha sio kupata haya haidhuru, na wapate wawe ni waadilifu, wawe ni Waislamu, ahla wasala. Uislamu hauna bara, hauna bahari, lakini tutanyang'anywa zetu zote na kunyang'anywa mashamba na watu kuuawa. Ukisikia zizo Mpeketoni kule zipitazo na wewe mtu wa pwani huwezi kumiliki kwao, ukimiliki utauawa. Hasi siasa na kueleza ile wake iliyokuwa. Basi zitongoji ziko zingi sana, na binadamu wameamirisha dunia, waamaruha akthara mimma amaruha, wameamrisha zaidi kuliko walioamrisha wale watu wa nyuma. Mii mikubwa mikubwa, mii ya ajabu. Lakini na kila kitongoji kuna nadhiri, walikulli qaumin had, na kila qaumi wana mwongozo. Ule mwanachuoni wako, ule shekhe lako ndiye kama mtumi wako. Asheikhu fi qaumihi kannabii fi ummatihi, ule mwongozi shekhe wenu ule au ule mzee wenu katika jamaa zake ni kama mtumi katika ummati wake. Bwana, si kama tulimpata mtumi nyinyi.
Kuhudhuria darasa hukushinda mtume akufuate mpaka barazani kule uteza keramu. Utambidi mtume atoke kwenye keramu, atoke ndepani katika mpira. Ukimwambia ngoja ngoja tumalize, mtume atakuongoza, ngoja malize mpira, ngoja malize keramu nitakumfunga, ngoja malize dumna, mtume aketi ngoja yeye umalize dumna. Ati mtume huyo. Mitume hupata watu ambao kwamba ni washupavu, wakipinga wakapinga kweli, wakiunga wakaunga kweli, ndio mitume apatikanao. Na kwetu hakuna. Sheikh Abdullah Kadara kanena sisi Waswahili tutatakizwa mahala si peponi si motoni. Maanake mambo ya kipepo hatufanyi, watu fanya mambo hataja, na mambo ya kimotoni hatufanyi kama wao, tutakuwa mahala katikati. Si tutakuwa ndio ashabu la arafi au tutakuwa nini? Basi illa qala mutrafuha, ile wale wenye gogi wafanya ufujo ni wenye gogi, sio wenye pesa. Gogi ni zile pesa kumtawali mtu. Kuwa na pesa ukastawali pesa si kitu. Uislamu haupingi mtu kuwa na pesa, lakini azitawali zile pesa. Uislamu yapinga kuwa na pesa hata kidogo zikakutawali wewe. Sayyidatuna Aisha radhiallahu anha alitoka kitembea, akamwona mtu amezungukwa na watu, akamwambia nani yule? Akamwambia ni Zahidi, ameanguka kwa ndaa. Sayyidina Aisha akamwambia si Zahidi ule, ule mfaqidi amekosa. Inma Zahid Umar bin al-Khattab, Zahid Umar bin al-Khattab, dunia yote imemuilia, lakini kanzu yake naziraka, chakula nyumbani hana, na ametawali. Umar bin al-Khattab namna alotawali ni serikali ya 30 za sasa, kuanzia mwisho wa Afrika ya Magharibi mpaka kusikia mpaka ya China ametawali. Na kanzu yake naziraka, hulala kwenye mtanga ule. Jabala bin Aihami alipokuwa kumtembelea Sayyidina Umar, akauliza aina al-Khalifa, khalifa uko wapi? Kaelekezwa kwa uko chini ya mti kuna mtanga mweupe ametandika amelala. Yeye ndiye khalifa, Waislamu wote wamtarajia yeye, amelala kwenye mtanga peke yake. Akamwambia ya Umar, adilta fa aminta wa nimta, umefanya uadilifu na ukaaminika na ukalala. Pamoja na yote, kuna wale wenye chuki zao za kiasili wakaenda wakamua Sayyidina Umar ndani ya swala. Sayyidina Umar kama huyo hufaa kuwa, akaenda kauawa ndani ya swala. Hii tupate kuelewa ya kuwa binadamu ni binadamu. Akaya Sayyidina Umar bin Abdul Aziz, mjukuu Sayyidina Umar bin Khattab, akaya yeye naye una ajabu zaidi. Tawadhu alikuwa nayo ni hali ya juu kabisa. Alikuwa amechoka, akamwomba kiakazi chake ampepee ili apate kulala. Ule kiakazi katika kumpepea akaona raha yeye, akalala yeye ule kiakazi. Sayyidina Umar unaona kupepo umeshangaa. Wewe mbona umeshangaa? Kimwangalia mwana kiakazi amelala. Alitukua upepo yeye kahumpepea yeye. Humpepea yeye. Ule kiakazi kishtuka, nini? Kaambia kumbe umechoka zaidi kuliko mimi, basi hata nikupepee wewe. Sayyidina Umar wamekuwa wageni, taa imezinyika. Bin Abdul Aziz akainuka mbio kwenda kuiwasha, jamaa, keti tutakuwashia sisi. Kama ngojeni. Kaenda kawasha, qumtu ana Umar warajatu ana Umar, nimekwenda kuwasha mimi ni Umar na nimerudi ni Umar, sikupungukiwa kwa nimekwenda kuwasha taa. Ameingia msikitini usiku kiza, kuna bwana atafuta hewa, ameata mlango wazi, amelala mlangoni. Sayyidina Umar akiingia kaenda kamkanyaga. Alipomkanyaga yule bwana alishutuka, akamwambia wewe unawazimu? Ambaye Sayyidina Abdul Aziz, wewe unawazimu sasa? Jamaa askari atakumshika kumtukana mfalme, mwambie mfalme unawazimu, shikieni mshikieni. Sayyidina Umar kama mna nini? Kama wewe umekutukana, amekwambia unawazimu. Kama hakunitukana, ameniuliza wewe unawazimu na mimi nimemjibisha sina. Mtu ufaa kama kitu hayui, ameniuliza tu wewe unawazimu na mimi nimemjibisha sina, unataka kumshika kwa jambo gani? Huo ndio adala ile kweko. Al-adala al-ijtimaiya, si utugastabu al-adala al-ijtimaiya, sijui nini sijui nini, basi maina mengi. Mutraf ni mtu ambaye kwamba pesa zimemghuri, ameingia gogi au cheo kimemghuri. Wengine hughurika na cheo hapa hapa Mambrui, wale watu wa Mambrui wa kiasili wajua, kuna bwana mmoja mwana alipata kazi kubwa Nairobi ya hali ya juu kabisa. Sasa alimletea barua babake, baba usiye kunaangalia Nairobi, nitaona aibu kuambia watu babangu ni wewe.
Lakini mimi nitakiwa kuangalia akitoka akia kila la Malindi saa 7 usiku akaingia ndani ya gari akamwangalia babake saa 9 akaondoka. Na likimwangalia babake kimpa, lakini hataki kuonekana kama yeye babake awe ni huyu. La targhabu an abaikum faman raghiba an abihi fahuwa kufru. Usimtukie babako, itakuwa iye mimi cheo changu babangu ni fulani. Hata wakati mwingine hucha kunena babako nani, babako ni babako, hata kama ni jiwe kubali babako. Wewe ndiye fakhri zaidi kwa babako alikuwa hana maana kabisa, wewe umeketi kinarani. Hakuna fakhri kama hiyo. Babako watu hata hawamjali, wewe umeketi kinarani. Hata mmoja alimwona mwanachuoni mmoja akitoa darasa, kamuona babake huko juu barabarani chini ya miti. Wewe mwana nani? Kabla shekhe fulani huko juu chini ya miti, hata huyu unakutamba. Muovu wa baba ni wewe. Akambala muovu wa baba mbabangu. Mimi nimemsomesha mwanangu mpaka mmesikia daraja, mimi hutukanwa. Babangu ameniata mpaka nimekuwa huko juu chini ya miti. Muovu mbabangu si mimi. Mimi nimemjenga kijana changu. Babako ni babako. Na lazima mtu aifakhiri kwa babake. Na ukimwona mtu na kitu na babake, pana mushkili kidogo, nataka kupelelezwa kidogo. Ilikuwa yeye huyu hampendi babake. Ilikuwa yeye hampendi babake. Mimi nataka mpate baba kama fulani, hukujaliwa. Masala baba sikutaua, masala baba nkutauliwa na Mwenyezi Mungu. Tangu alipopanga alikujalia babako awe ni huyo. Na ule amepangiwa babake. Sasa kile baba amekuwa mtukufu zaidi ni bahati yake. Na yeye babako amekuwa ni duni ni bahati yako. Kwa sababu la targhabu an abaikum, msiwatukieni baba zenu. Faman raghiba an abihi fahuwa kufur. Ukimtukia babako ni ukafiri wewe. Ukimtukia babako ni kafiri. Na usikanushe. Man iddaa ila ghairi abihi wa huwa ya'lam faljannatu alayhi haram. Ukadai baba sie babako na wewe wajua huingii peponi. Babako sie babako, atiita kwa hiyo pengine ukajibandika, hata kama ni mwana haramu Mungu amekujalia, usiandike baba mwingine, andika maina ya Mungu 99 yako yale. Ibn Abdullah, Ibn Abdurrahman, Ibn Abdurrahim, Ibn Abdul Maliki, Ibn Abdul Quddus, Ibn Abdul Jalal wal Ikrami, pia andika. Andika pia Ibn Abdul Jalal wal Ikrami, lakini usibandike babu baba mwingine, kwa sababu huna baba, huo ni madhambi tena mengine. Faljannatu alayha haram, haingii peponi kabisa. Aswali afunge, madamu baba siye hoyo. Ule sahaba alikuwa una shaka ya babake, yeye kula Salim. Mtume sikio kana saluni amma shitum, niulizeni mtakalo. Mtume alimpanda sikio, ulizeni mtakalo. Ule alikamwambia ya Rasulullah, man abi, babangu nani? Mtume kasirika, ulizeni hundiza babangu nani? Akamba abuka Hudhafa, babako ni Hudhafa. Ule kana alhamdulillah. Jamaa kamba namna gani? Kamba bana watu ni babaishi. Kwa Hudhafa si babangu. Mmemuuliza mtume sasa. Kambe leo ngalimtia baba mwingine, kambe wallahi nangaliridhia. Leo ngaliambia babangu ni yoyote. Nimemuuliza maana yake atakalo kuniambia mtume, mimi niko tayari kukubali ndiye babangu. Kwa sababu yako babako ndio alokuzaa. Na katika birrul walidaini ni baba kufurahika na wewe akahuifakhiri. Ni katika birrul walidaini. Mwangalie mwanangu, kasikiliza ni darasa mwanangu. Mwangalie mwanangu, alhamdulillah. Wewe mwenyewe huna raha, soma darasa huna raha, soma Qur'ani huna raha. Vile birrul walidaini. Uquqil walidaini ni baba hatoki tena nyumbani kwa balaa zako. Polisi humtafuta, special branch humtafuta kwa sababu yako wewe. Mwida baba yuko kutukulia usiku, enda kufanya mtaftishi, waulizwe mwida nyumbani kumeingiliwa usiku, sababu ni kijana chake. Na baba kijana kama ule humpenda sana. Katika ajabu ya mababa, ule kijana matatizo ndio apendekezao zaidi nyumbani. Wale nduze hutolewa makosa haswa, nyinyi hamumpendi ndugu yenu. Ule mwenye matatizo na ule mwema salih ambao ameshika mwendo hana bahati. We Kutuma atatuma yeye, kutukana atatukana yeye, kupigwa atapigwa yeye, lakini ule mwingine mwateni huyo, mwateni huyo, huyo jeuri huyo, huyo nini tena, ombe hasa mwateni huyo jeuri. Ule makini maskini ndo atatuma, nenda Malindi katuke kadha, akirudi hasa nenda Mombasa, ule hatumi hata dukani. Mpeni chakula haraka ule asiyekasirika. Ule matata hapo chakula haraka asiyekasirika. Wewe peleleza majumba mengi sana. Ule kijana matatizo ndio mwenye bahati. Ule kijana mzuri hako, masala marefu sana, mutrafuha, sisi tuko katika mutrafuha. Wa idha aradna an nuhlika qaryatan amarna mutrafiha fafasaqu fiha fahaqa alaiha alqawl fadammarnaha tadmira. Tukitaka kuangamiza kitongoji huwaitia ilhamu au huwafanya wengi wenye gogi. Fafasaqu fiha, wakafanya ufasiki. Fahaqa alaiha alqawl, ikapita neno letu, fadammarnaha, kisha tukakikosesha kabisa. Ukiona mahala kumeingia mutrafi wenye gogi wamezidi, wako ndani, basi hiyo kile kitongoji kitaangamia. Hiyo angalia dola za patroli hizi. Dola za patroli mnazidharau binadamu. Ukiwapiga salamu hawakujibishi. Taketi pale utapita Maka, Madina, wale mutrafia wale salamu alaikum kuangalia tu. Gari imepinduka njiani mpaka shimoni, wamepita bwana mkubwa bwana hao wenye sawada, amesimamisha ameangalia, amuuliza ile pinduka na gari, gari kitwa tini maguyu, amuuliza Saudi ajnabi. Mtu apinduka Muislamu, amuuliza kwanza Saudi ajnabi. Ule kanyama kinya kama madamu hukujibu ni ajnabi, alipiga gari moto kaondoka. Na filhali leo angalikwenda akamfungulia mlango akamtoa ule mtu angalisalimika, lakini ule mtu akadhurika kwa sababu ameatwa ni ajnabi. Amekufa mmoja katika Ali al-Amudi kule Saudia, na binamu yake hasa huko Hadramuti, akaambia hana ruhusa kurisi, Hadrami hamrithi Saudi, wataritha kaziwiliwa mirathi ya kisharia kwa sababu yeye ni ajnabi. Mambo kama haya yako mengi sana, mpaka utastaji leo tutakutoa zao yote nini? Taraf. Atarafu yuzilu sharaf. Taraf huondosha utukufu. Mutraf. Mutraf ni mtu ambaye kwamba yeye aiona hana mfano kama yeye, nyumbani kwake huwezi kumuona, aweza kutukana, aweza kuita ya kalb. Wewe ufanya kazi kwake ya kalb, na marhaba marhaba saidi. Ule mmoja mtu wa Misri akifanya kazi kule Kuwait, ule mfanyakazi kamuita ya kalbi, ule mtu wa Misri anambia marhaban ammi. Umeelewa sasa? Yeye anamuita ya kalbi, aka marhaba ammi, amul kalbi nani? Marhaban ammi. Bas huku kuita kalbi, huku dharau, hukupiga mateke. Kijana miaka 7 atampiga mzee miaka 30 makofi, na ule mzee astahimili kwa sababu ngoja mshahara. Ampige makofi na kumtukana na kumtia mai ya moto na kumtia ivu, na wale naye tastahimili. Ndio mutrafia. Balaa zote katika mii yote ni wale wenye gogi ndio watia ufujo popote, kuanzia Mambrui mpaka kusikia Maka na Madina. Fujo lote ni watu ambao kwamba Mungu aliwatengezea maisha yao, akapa taraf asiwape sharaf, aliwapa taraf asiwape sharaf, balaa yote. Lakini sio matajiri, hatuzungumzi na matajiri. Tukizungumza matajiri tutatukana wengi, tutamtukana Suleiman bin Daudi, tutamtukana Sayyidina Uthman bin Affan, tutamtukana Abdurrahman bin Auf, tuwatukana wale mutrafin. Mutrafin wale ambao kwamba tumepata sisi lazima. Kwa nini fulani kutaika zaidi kuliko mimi? Kwa nini mimi sijulikane? Kwa nini? Na mtafanya, nitawaonesha nini nitakalo lazima liwe. Na atakuja na meza hasa, mimi nitakalo litakuwa, fulani sitaki kumuona, nondoleni matoni mwangu. Basi watu watamwambia wamuondoshe tu kwa ajili ya kufurahisha taidi. Inna darahima fil mawatini kulliha taksu rijala mahabatan wa jamala. Hizi pesa mahala popote hukupa utisho na uzuri. Fayalisanu liman arada fasahatan wa silahu liman arada qitala. Ulimi ni pesa. Mtu ataka mtukana baada ya pesa hakasiriki. We mbwa, tuko shilingi 1000 zako hizi. Ile mbwa huisikii kabisa. Sababu ukisikia utakosa shilingi 1000. Na silaha fulani mwondosheni, atakwenda kuuawa kwa sababu atapea pesa.
Wa idha alfaqiru takallama sadiqan qalu kadhabta wa qad nataqta muhala. Maskini kina kweli ambaye ni mrongo wewe. Lakini ama tajiri kina urongo ambaye ni mkweli. Matajiri. Na katika kitu kiovu ni watu kuwadhalilikia matajiri. Man dhahaba ila ghaniyin fatata'alahu limalihi dhahaba thulutha dinihi. Mwenye kumwendea tajiri akamdhalilikia kwa ajili ya pesa zake, thuluthi mbili za dini zitakosekana. Thuluthi mbili ikiwa unazo, kama huna wadaiwa thuluthi mbili, utakapokuzipata utazilipiza. Tajiri kama wewe bwana. Utajiri sio sharafu ya dunia. Sharafu ya dunia ni hadhi na pesa za kutosha, ukapata kifaya, kifayatul umri, basi ndio utajiri mkubwa. Kwani akiwa na mamilioni atakula nini? Usio mutrafu. Mutrafu ni watu ambao kwamba wana gogi. Gogi la wenyewe limeitwa taraghani. Taraghani maana yake hamsalimii mtu, haneni na mtu, mwendo umebadilika. Na zamani kwa watu wana gogi sana, kule Amu mtu akiwa na shilingi 1000 alikia mkuli wa gugu kwa baraza zake maalumu. Ukiwa na shilingi 1000 walikia mkuli wa gugu. Ukiwa na 10,000 walikia mkuli wa kwikwi. Kwikwi maana yake watu lazima takuinukia. Ule mmoja katika matajiri alipita kule Amu, imefuatana na kadhi bwana mkuu, kapita barazani, watu wote wakamuinukia. Akamwambia, bwana mkuu, watu wa Amu wanipenda sana mimi. Kamba la, kile wakipendacho unacho wewe, hawakupendi wewe. Zile pesa ndio zipendazo unazo, huziinukia pesa, hawakuinuki wewe. Leo utapita shekhe mwanachuoni, watu wameketi hata hawana habari, wenye kuzungumza, wenye kutenda. Atapita tajiri, utaona wote wameinuka na kuikurubisha na ulimwengu kuwekelea, oho, watu wote wa marafiki zako. Tahalafa nnasu wa zamanu fahaithu kana zamanu kanu wa zama na watu zimepanda ahadi. Ulimwengu kukuwekelea, utaona watu wote pamoja na wewe. Ulimwengu ukuzungulie kidogo, watu wote watakukimbia. Watakukimbia, hata mtu akusalimia hupate. Na ulimwengu sikitu mama, wewe ukiweka akiba yako, ukiweka dini yako, ukamweka Mungu wako, kwanza Mungu hakuangushi kabisa. Hata kuweka chini tu, lakini hakuangushi. Atakwambia, atakuketisha tu, sio atakusukuma akuangushe. Lakini ukiwa taraghani na gogi, utakuwa ufukarike, watu wote wakusikitikie, kama neno wewe ulikiwa dharau watu na Mwenyezi Mungu akudharau. Ndio illa qala mutrafuha inna bima ursiltum bihi kafiruna. Sisi kwa kile mlitumilizwa ni makafiri. Inna bima ursiltum bihi kafiruna. Wale mutarafia ndio wakabilio. Wewe bwana nani wewe? Kuna mtumi wewe na wewe? Wewe mtumi gani wewe? Wewe una adabu kama wewe? Wataita kelele ndani ya mui. Adhani pia bwana. Wazuieni bwana makelele ya adhani bwana, hatupati kulala sisi. Basi ulala wakati wa adhani. Hakuna wakati wa adhani upingao kulala. Alfajiri lazima uamke mapema, uoge, usome, uombe dua. Imekuwa zina adhani ya kwanza na adhani ya pili tofauti saa mzima. Ile saa mzima ni fursa yako. Wewe ndio ukaoge, kama una janaba ndio janaba lako, kama una sunna uswali sunna zako, kama una mswafu wako usome. Ikiadhiniwa adhani ya pili ndio msikitini ukaswali. Makelele ya adhani. Hawataki makelele ya adhani. Kuna watu buramii hasa muhimu uketeki, kuna makelele ya adhani. Afadhali kwenda uketi kule kimya. Na wengine hawajaliwa kimbia kelele za adhani wakapata kengele za makanisa. Wao kimbia kelele za adhani wakapata nini? Kengele. Kelele, kengele mezani moya. Ukimbia kengele, kelele wakapata kengele. Basi kwa sababu hiyo ondosha kiburi chako, punguza taraghani yako. We nani? We kesho utaondoka na kufa hakuna wakati. Basi wao ndo wakabilifu. Bwana mwambieni huyo, atakutukana, akwambia atakalo, hata hajali. Kama hawezi kutukana atafundisha watu wakutukane, atakupangia triki utukanike. Watu kupangia triki hasa kakuletea wanawake, kakupitishia ulevi, kakufanya hivi, kisha maana upate kushikwa, watu wakutukane, jina lako liharibike. Tapa watu pesa, mtukaneni bwana, mbandikeni. Tapua pesa tanena bwana, atakufanya mimi ubaya.
Uko tayari utukanike wewe pale, kuna huyu atakufanyia ubaya mimi, hukumtukana yeye tu. Wewe ni hakika umenena ataka kufanyia wewe. Ule ni kunena tu, wewe ndio mbaya zaidi, umekubali mwenyewe. Umekwenda kutoa aibu yako mwenyewe kwa sababu ya kumfurahisha tajiri, kisha haitadarikiki tena. Watu watakwambia huyu ndio yule alikinena atakufanyia ubaya, hangalitaka kufanyiwa ila na yeye una ubaya, mbona mwingine hakufanyiwa? Mshapata aibu wewe, huna habari kama. Taka utahadhari sana. Waqalu, wakahunena, nahnu aktharu amwalan wa aulada, sisi bwana ni wengi zaidi kwa mali na vijana. Mali tuna pesa sisi, mimi nina pesa kadha kadha, mimi nina pesa kadha kadha. Ule kijana cha Saudia miaka 13 aende katembee kule. Basi alipokwenda kutembea alipoa milioni 17 dolari za mfukoni tu za kununulia soda na paramandi. Milioni 17 dolari. Hazina kazi hizo. Hizo kununua paramandi, kununua soda, kununua nyama choma, basi milioni 17 kijana miaka 13. Ama gharama nyingine zote ameweza kulipiwa. Kijana amekwenda hoteli uzunguni kule, hoteli na ghorofa nyingi sana. Ule kijana zikamkia atezee ile lifti rafia masadi, apande kishuka, apande. Siku ile watu watamani kutoka hoteli, huyo nao mpaka chini akafungua mlango, akitangia watu kaifunga, akapanda mpaka hiyo, akaenda yu, akitafungua mlango hufungu, basi kahuteza saa mzima imekuwa hoteli, watu watamani kupata lifti ya kupanda. Basi jamaa akauliza, ule masuli akauliza nani, kama ni kijana cha fulani uko rumu kadhaa. Akaendea baba akamwambia mzuieni kijana chako ameharibu kazi ya hoteli. Akamwambia bwana, kijana changu msimudhini bwana, mate astarehe. Kwani hoteli yako bei ngapi? Ule bwana akamwambia hoteli yangu ni bei kadhaa. Akaongeza mara mbili. Alitoa cheki pale pale kesh, akamwambia hoteli mwisho kuinunua, mwate kijana changu astarehe. Na ataketa keti bure, lakini msimgilieni kijana changu, mwate astarehe. Akainunua hoteli kubwa kabisa kwa ajili kijana chake atezee lifti tu, mamilioni ya mapesa. Hao ndio mutrafia, nahnu aktharu amwalan wa aulada. Na zijana wengine fakhiri kwa zijana. Abdul Muttalib aliambia watakutoa amri na huna zijana, ndio zikampanda kana mimi nimeweka nadhiri kipata jana 10 mmoja nitamtinda. Ndio akaokoka Abdullahi na kutindwa, kisa kimo ndani ya sera. Wama nahnu muadhabina, matajiri sisi hatuadhibiwi, muadhibiao nyinyi maskini. Wewe ufikiri mimi nitaingia motoni bwana? Motoni nyinyi kando ya kuraruka chakula huna, wewe ndio mtu wa motoni. Mimi jumba langu lile, redio zangu zile, gari langu lile, Cadillac na Rolls Royce, Rolls Royce sijui na nini. Maana kuingia motoni nani? Saudia chakula chao cha siku moja ni milioni 1.5 rial. Chakula cha siku moja tu. Kama chakula chako shilingi 150, wao ni milioni 1.5 kwa siku. Tena nyuma miaka 5. Sasa sijui namna gani? Mboga yakiziwe mahala kadhaa, kuku agiziwe mahala kadhaa, mteo agiziwe mahala kadhaa. Kuna zindege zitoto usafiri kueta chakula mbalimbali. Milioni 1.5 jamaa, na Uislamu hufa kwanza kwa siku. Basi kisa pale kwamba qul inna rabbi yabsutu rizqa liman yasha wa yaqdir. Mwenyezi Mungu ndio akundua riziki kwa mtakae na humbana. Wewe uliopewa si uhodari wako, na wewe uliokoseshwa si kwa Mungu hakutaki, pengine amekukosesha hasa. Inna minan nasi man la yuslihu illa alfaqru walau istaghna kafara. Kuna watu wengine mpaka wewe maskini, akiwa tajiri atakuwa kafiri, afadhali abaki maskini. Wa inna minan nasi man la yuslihu illa alghina walau iftaqara kafara. Na kuna wengine mpaka wewe tajiri, akiwa maskini atakuwa kafiri. Na utajiri huya bila sababu, huya bila sababu. Hapa hapa kwetu tuliona Mwenyezi Mungu alipotaka kumpa yule Suleiman Ali, ulikuwa mtanga wa shamba yake ndio Fausmiti peke yake, kahuza mtanga, huuza mtanga malori kwa malori malori mpaka tajiri mkubwa. Ilipokoma labda mtanga wako haufai, ukatazama mtanga mwingine kisha umeshakoma. Ile riski ikikoma hufungwa ule mlango, na ikiwa tayari Mwenyezi Mungu kutolea. Na kama pesa zimekelea basi zitagia tu, hata ukazizuilia. Na ikiwa zitataka kutoka kwa heri, hata ukazizuilia namna gani zitatoka tu. Tumetoa hadithi safari moja ya Al-Habib Abdullah bin Ali Al-Attas. Huyu alitamani Apate hasara katika biashara. Kila afanyao hupata faida. Afanyalo. Akana mimi tamani, mbona sipati hasara? Labda Mwenyezi Mungu hanipendi mimi. Ngoja ninunue tende Hadramuti nikazuze Basra. Anunue tende Hadramuti akauze Basra. Basra mwitu wake ni mtende. Hakuna mwitu kabisa. Akapakia jahazi mbili za tende enda au tatu enda kuzuza Basra. Akaenda Basra hona majahazi yote ya kwa nje yamefungwa. Kunini kama hapa kuna karantini, hakuna ruhusa kuingia kitu, hakuna ruhusa ya kutoka. Na si hapa tuko mwezi, wengine tuko wiki mbili, wiki tatu, tuongoja tende. Tumechoka, tutakwenda zetu. Wewe una nini? Kama na tende, tuuzie. Kama tiani bei mtakayo. Akatia bei mara tano kuliko itekanayo. Akapata faida kubwa zaidi. Hakuandikiwa hasara. Amekwenda kuuza tende Basra kutoka Hadramuti akapata nyingi zaidi faida. Na ukiandikia wewe utapata hasara kweli kweli. Mche Mwenyezi Mungu. Mungu amekufanya tajiri, shukuru, ufanye mambo ya kheri, uweke ile lako zuri. Tajiri ni picha ya dhahiri, lakini akifa ni zile kheri zake alofanya. Dhahiri utakuheshimiwa na watu kwenda mbio, akifa usaulikana. Ila alojenga msikiti, amesaidia mayatima, ile ndio ila lake litabakia. Mwanachuoni ni shida ya dhahiri, sumbuliwa, atatukanwa, atapingwa, ata nini, lakini akifa ina lake litabakia. Mwanachuoni hubakia ina baada ya kufa. Tajiri ina lake ni akiwa hai, akiondoka na ina lake hufa. Ila alofanya mema, yale mema yake ndio atabakia. Patiliza ufanye mema. Yakulu ibn Adam mali mali mali, binadamu na mali yangu mali yangu. Inma maluka ma akalta faafnaita, mali yako ndio aliyolala ukamaliza. Au labista faablaita, au kavaa katakalika, au tasaddaqta faamdaita, au katoa sadaka, mali yako ndio iliyotoa sadaka. Hii ndio Qur'ani iliyozungumza kushambulia wale mutrafi, haikushambulia matajiri. Sio kana watu mashambulia matajiri, mutrafi, wenye gogi, wenye taraghani, ambao kwamba hawalali la mbingu ya saba. Basi yabsutu rizqa liman yasha wa yaqdiru walakinna akthara an-nasi la ya'lamuna, wengi watu hawataki hasa kuyua, siko hawayui, hawataki. Ule tajiri hata ukamwambia atakwambia humtukana. Darasani nimekutukana mimi, alikwambia kwani wewe nani? Tumena tajiri mwenye gogi, ilikuwa hiyo ukawa ni wewe. Waswahili kwamba mwenye nalo hangoji kuambiwa. Ukiona ile jambo unahaja kuambia. Yale maneno yao ndani yale tukwambia si. Alikwambia wewe ni nani? Tukwambia wewe ni tajiri mwema usaidie. Ile ukawa ni muovu kwa ni wewe. Basi hapa inshallah tutakoma na Mwenyezi Mungu atubarikie katika darasa yetu. Kitu kimoja tuliona ajabu, kuna bwana mmoja alikipenda kutungia madirishani usiku. Kwa bahati akaenda kumtungia Said Muhammad Talib Rudeni, kamuona sura zake hasa. Sasa huyu bwana akahumkimbia, humkimbia, humkimbia, na umkimbiaye ndio pambana naye, jini umchae ndio kusawazae. Wakakatokeana ndiani wao wawili tu papa namna hii. Habari gani? Mzuri mwenye. Salama, maana katika bwana tuko nani niko mwenye niko. Bwana madirisha tini mmekuatia wazi. Wallahi si mimi. Ilikuwa yeye kwa wallahi si yeye. Aliambia na madirisha tini mmekuatia wazi, ambia wallahi si mimi. Wallahi si mimi nini? Wakitaka kumuuliza madirisha tini ya nini? Maneno gani unaambia? Lakini wallahi si mimi, maana ni yeye. Kada almuribu an yakula khudhuni, mwenye shaka kwamba nishikani. Mtu akiwa na shaka mwenyewe kwamba nishikani. Asokuwa na shaka humoni kubabaika. Mwenye shaka baba, hata kule ma international zile za uwanja wa ndege kumewekwa watu wameketi mbali, humwangalia mtu tu. Akishuka gentleman enda tu, hata hashutuki, hata begi yake hasukuma kwa mateke, haangaliwi. Lakini ukaanza kubabaika, mmoja shika shika mikono, mmoja fungua nini, mmoja funga hivyo. We, simama kipande hii. Mshakujulikana, mbona ubabaika wewe? Simama kipande hii, iko nini hapa? Hakuna kitu. Hakuna kitu. Hakuna. Ndio, iko nini? Hakuna. Fungua, fungua. Hii nini? Hii nini? Mshakushika. Wewe umebabaika, lakini ukishuka hata habari. Angalia kwani kuna nini hapa? Kufungulia. Na ukitokuwa na shaka hata kama una makosa hushikwi. Sheikh Abdullah Kadara alikuwa pale siku za habari za ngozi za ndovu, pembe za ndovu, ngozi za tui, ilikuwa biashara kubwa.
Amir Sheikh Abdurrahman kwenda kununua, akaa nazo Malindi. Amesimama yule inspector Muhammad Jirafu, ndio ameweka kushika na amesikia kuna habari kuna zimekuja siku kama hizo. Na Amir Sheikh Abdurrahman kwa ametukua zile kwenda kuuza mwenye biashara yake. Sheikh Abdullah Kadara kamwona, Sharifu nani? Kaambia bwana nimechukua zile zitu hapa na huyu bwana huko hapa. Kaambia nenda zako, mimi sanduku takotea nyumbani. Namna gani? Kaambia wewe nenda tu. Basi akati kaambia sanduku langu le la bamba le. Basi Sheikh Abdullah Kadara kwa ile sanduku la hatari akamwita Sheikh Muhammad, Muhammad, salamu alaykum sana. Ndio unishike yeo bwana. Yeye nitamani kushikwa na wewe tu sanduku langu bu. Kume yangu za tui pale kume yangu nataka unishike tu. Ah bwana Abdallah, hata bwana mimi niko ndani ya kazi. Kwa hisani yako nitamani kushikwa na wewe leo. Ah bwana Sheikh Abdallah, hata bwana hata mchezo wako. Teremsha sanduku langu. Bwana nifungue. Ah bwana nenda. Ah likapita. Ah wa mishidati dhuhuri, kula ukidhihiri zaidi ndio hushikwe wewe. Akapita siku moja mzee wetu Sheikh Abdurrahman, watu wameshukua kodi, wamepangwa wengi na yeye hana kodi, hayakata. Kana kipita hapa nitashikwa. Alikwenda mpaka pale, kamba sikia hamjambo wazima ni wana nini hawa? Kamba hawajalipa kodi. Wote hawajalipa kodi hawa. Nyinyi kwa nini kutolipa kodi? Sasa mwasumbuka bure, mwasumbuliwa, mwasimamishwa kwenye jua. Waambie mzee, kamba shauri ya bahati yao mbaya, yeye kaata kwenda zake. Na yeye hayalipa. Ah, assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Inshallah tumemaliza na alasr tutakutana na yeye, ndio siku yetu imefika, siku ya khitami imefika, Lailatul Juma imefika, Ramadhani yamefika, mambo matukufu. Ikiwa taka ghanima uhudhurie, ikiwa umetosheka lala basi, kafa yakfi atakasulu wa tabati, chelewa ulale. Ukiwa taka ghanima uye zile ndua hukombea wewe, na ukiwa mwenyewe umetosheka kalale. Ramadhani yenda uye, zile ni dua zimewekwa. Hizi khitami ni kuhitimisha Qur'ani. Tia nia yako na wewe pia katika khitma utapata, na wazee wako watie watapata baraka, na mambo yako tia yatatengekewa. Lakini mwenyewe umetosheka, basi wakati yako kwa umetosheka, huna haja kitu kwa Mungu. Utakumshukuru Mwenyezi tena ulale kwa uzuri na mhadi anulale mpaka asubuhi, baada al-maghrib ulale mpaka saa 2 asubuhi, huna haja kitu kwa Mwenyezi Mungu. Lakini ukiwataka uhudhurie, waweza kusali tarawih utakapo, waweza kuya saa utakayo, lakini usikose zile dua. Ukiswali pamoja utapata ile jamaa ya kuhitimisha, lakini pengine msikiti utaathirika kwa ajili yako au utapungua kwa ajili yako. Swali kwenu, kisha uye katika zile dua, tushirikiane katika dua. Basi wengine ufanye wingi kabisa, huwa ataka ile karama pale, ataisita nyuma kwenye mawe kiza kiza, kwenye nyoka, hungoja pilau ikitoka naye angie ndani. Siku ngao ukapata dua, pilau kula, lakini ngaa huye nawe onekana uye uvae na kanzu yako mzuri, pengine itakuwa ndio mwanzo uongofu wako, lakini hata kushita kwenye mawe kule kuchafu kuchafu, mwida umemkalia nyoka amekuuma, haifai bwana. بالقبول وقضاء كل سؤال. الفاتحة.
لا إله إلا الله العظيم الحليم. لا إله إلا الله رب العرش العظيم. لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم. لا إله إلا الله العظيم الحليم. لا إله إلا الله رب العرش العظيم. لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم. لا إله إلا الله العظيم الحليم. لا إله إلا الله رب العرش العظيم.
لا.
لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم.
Sasa nimeona na nyumbani.